Amekuwa akijulikana zaidi kama Vincent Peter Masawe au Baba Harusi, ambaye ilidaiwa kupotea na wakati mwingine baadhi ya waliokuwa wakitoa taarifa zile kujenga mazingira ya kwamba ametekwa, wakihusisha na makundi mbalimbali. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linapenda kuwaarifu kuwa Vincent Peter Masawe maarufu kama Baba Harusi amepatikana, na baada ya kupatikana amehojiwa kwa kina na ikabainika baadaye, baada ya mahojiano, mtu huyu ametenda makosa ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kwa watu mbalimbali, lakini ametenda makosa ya wizi wa kuaminiwa, na baada ya kupatikana wahusika wamemfungulia kesi hizi katika kituo cha polisi cha Kati. Mtuhumiwa huyu wote mtakumbuka kwa mujibu wa kumbukumbu kuwa tarehe 16 mwezi Novemba mwaka huu alifunga ndoa katika kanisa la St. Joseph na baadaye akafanya sherehe kwenye ukumbi maarufu wa Golden Jubilee. Baada ya tukio hilo la kufunga ndoa na harusi, tarehe 18 ilidaiwa kwamba huyu mtu ambaye sasa hivi jeshi limemwona ni mtuhumiwa na linamshikilia, tarehe 18 aliondoka nyumbani kwake katika mazingira ambayo yalionyesha utata, kwa sababu hakupatikana tena na hakujulikana yuko wapi. Ilidaiwa mtu huyu ambaye amepatikana na sasa hivi ni mtuhumiwa aliondoka akiwa na gari namba T 642 EGU aina ya Latis. Baba harusi huyu Masawe baada ya kupatikana amehojiwa kwa kina na ikabainika kuwa alitengeneza mazingira hayo yenye kujenga hisia za kutekwa na kupotea, na baadaye tarehe 18 aliondoka baada ya kuliuza gari ambalo lilidaiwa alipotea nalo, gari ambalo nimelitaja namba, na gari hili aliliazima kama sehemu ya harusi yake siku ambayo alifunga ndoa na baadaye harusi, na gari hili likabainika ni la Bwana Sylvester Beda Masawe. Kabla ya kujiweka kwenye mazingira ya kupotea na kutengeneza mazingira ya hisia za taharuki za kutekwa, Bwana Vincent Peter Masawe, sasa hivi maarufu kama Baba Harusi, aliliuza gari hilo ambalo sio lake, ambalo aliazimwa siku ya harusi kwa mtu ambaye nimemtaja kwenye taarifa yangu hapa kwa shilingi milioni 9, akalipwa milioni 8 na baadaye akaondoka nazo kwenda kujificha maeneo ya Chake Chake Pemba, mpaka pale baadaye alivyokuja kupatikana kwa mganga wa kienyeji ambaye alifahamika kwa jina la Hamisi Khalid. Baada ya kupatikana baba harusi huyu amehojiwa kwa kina na kubainika ana madeni mengi ambayo alijipatia kabla ya harusi yake, lakini katika utendaji wa shughuli zake Kutoka kwa watu mbalimbali na kiasi cha pesa zaidi ya milioni 90 alizichukua kwa watu ambao walikuwa wakimfuatilia na baadaye kujenga mazingira ya kutekwa au kupotea na kukimbilia maeneo ya Chake Chake Pemba huko Zanzibar. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, baada ya kumpata mtu huyu, baada ya kupatikana mtu huyu na walalamikaji kupatikana, amefunguliwa mashtaka namba ya kesi namba CD SIR 2065 ya mwaka 24, lakini pia namba CD SIR 2066 ya mwaka 24. Makosa haya yote yakiwa yana sura ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, lakini kujipatia pesa kwa kuaminiwa kutoka kwa watu mbalimbali. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi kuwa watulivu pindi wanapopata taarifa mbalimbali kuhusiana na matukio ya namna hii na kuviachia vyombo vya kiuchunguzi kufanya kazi ya ufuatiliaji ili kuepuka taharuki ambazo zinaweza zikazushwa kuhusiana na mashauri yanayofanana na haya ambayo nimeyaeleza. Aidha, pamoja na tahadhari ambayo inazitoa, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwaonya na kuwatahadharisha kikundi ambacho sasa hivi kiko rasmi, kinaelekea kuwa rasmi chenyewe kupotosha jamii pindi taarifa za watu wanapopotea, chenyewe hutoka kwenye mitandao mbalimbali kikundi hicho na kusema watu hawa wamechukuliwa au wametekwa kwa kutumia gari hardtop nyeupe, lakini pia kutengeneza mazingira ya hisia zenye taharuki kwamba vyombo vya dola vimehusika katika kufanya watu hawa kupotea. Ndugu waandishi wa habari, zipo sababu mbalimbali zikiwemo hizi ambazo nimezieleza za watu kutoonekana au kupotea, na mara kadhaa wamepokuwa wakipatikana hata watoto, watu wazima, Jeshi la Polisi limekuwa likitoa taarifa kuhusiana na masuala ya namna hii. Jeshi la Polisi halitasita, narudia, Jeshi la Polisi halitasita litakapobaini na kuwa na ushahidi unaohusiana na jambo na ushahidi ule tukaona unaweza kukubalika kisheria mahakamani, kumhoji, kumkamata na kukusanya ushahidi na kupeleka mashauri yale kwenye mamlaka zingine za kisheria kuona nini kinaweza kikafanywa dhidi ya watu ambao sasa hivi wameamua kutengeneza mazingira ya taharuki kwa taarifa ambazo zitakuwa kwenye uchunguzi kabla mamlaka haijatoa maelezo kuhusiana na jambo ile, wao kujenga hisia na taharuki dhidi ya vyombo vya dola kwamba ndivyo vimehusika katika kutenda makosa yale. Aidha, Jeshi la Polisi linawaonya watu ambao sasa hivi wanapitia wimbi hilo kufanya dhuluma kwa watu, kuchukua pesa kwa watu kwa njia za udanganyifu, kuaminiwa pesa kwa njia ambazo wanazijenga za udanganyifu, na baadaye kutengeneza mazingira ya wao kujipoteza kwenda katika mazingira ambayo hawafikiki, Kujenga hisia wakati hawapatikani ili kujenga taharuki katika jiji la Dar es Salaam. Jeshi la Polisi litaendelea na linawashukuru wananchi wema ambao wamekuwa wakitoa taarifa mbalimbali za kweli. Narudia, Jeshi la Polisi linawashukuru na litaendelea kuwaheshimu wananchi wema ambao wameamua na wamekuwa wakiendelea kutoa taarifa za kweli kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa kwenye uchunguzi, kwamba litaendelea kuwa na ushirikiano nao, lakini jeshi halitasita kwa kutumia misingi ya kisheria kuwashughulikia vikali watu ambao sasa hivi au kikundi chenyewe kimeamua kujikita katika kujenga taarifa za uongo, taarifa za uzushi, taarifa za kujenga taharuki kwa umma wakati wa jambo linapokuwa limetokea na bado uchunguzi wake haujafika kwenye sehemu inayohusika kisheria.
Ni kweli kwamba mimi nilimwazima kijana anaitwa Vincent Masawe gari yangu kwa ajili ya masuala ya harusi yake, na tulikubaliana kesho yake angerudisha gari yangu, lakini kesho yake nilimpigia simu akaniambia ananiletea gari, na baadaye akawa hapatikani kwenye simu. Nikasubiri siku iliyofuata nikampigia simu akaniambia ananiletea gari, lakini baada ya hapo ikawa simu yake hazipatikani tena. Mimi nikachukua hatua ya kwenda kutoa taarifa polisi, lakini pia baada ya hapo nikawa na jitihada za kutafuta gari. Nimetafuta gari kama wiki nzima. Kuna fundi mmoja aliwahi kutengeneza hiyo gari akaniambia aliiona sehemu fulani. Nikamwambia basi kesho asubuhi tuende tukapacheki kama gari itakuwepo. Kwa kweli asubuhi niliwahi na nikaenda mpaka gereji nikakuta gari ipo na gari inakwanguliwa rangi upande wa nyuma, lakini haijafanywa chochote tofauti na mafundi wanaendelea na kazi. Nikaita polisi wakaja, nikaambia gari langu ni hili hapa. Wakamuuliza fundi mwenye gari yuko wapi aliyekukabidhi. Fundi akasema mwenye gari yupo, akapigiwa simu mwenye gari akaja. Walipofika pale wakasema wao waliuziwa gari, wamenunua gari siku ya tarehe 18 na waliuziwa gari maeneo ya Ilala. Nikawaambia gari ni ya kwangu na kila kitu kinajulikana, hata mke wa huyo aliyeuza anajua kabisa gari ni ya kwangu. Baada ya hapo tukaja mpaka polisi, tukaja kutoa maelezo. Kuja kutoa maelezo, vielelezo vyote vikaonekana kwamba yule bwana aliuza gari. Aliuza gari akakimbia. Basi gari ikawa imebaki Central na uchunguzi ukawa unaendelea. Tukawa tunaendelea kumtafuta yule bwana. Japokuwa kwa maelezo yake ya awali alikuwa amesema kwamba alimweleza mtu kwamba alikuwa anafuatiliwa na gari. Lakini kwa bahati nzuri jeshi la polisi walikamata ile gari wakati ule ule na wakawaita watu wakawahoji, wakakuta yule mhusika aliyeitwa hahusiki na kitu chochote kuhusiana na swala la huyo bwana. Basi wakajiridhisha wakaachana nao. Baadaye tunaendelea na utaratibu, tunasubiri gari kwa polisi muda wote, tunasubiri tumpate mtu. Basi ndo nimeitwa kuja nikaambiwa kwamba yule mtu